Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unasema kuwa hakuna rekodi ambayo imewahi kuvunjwa na timu yoyote ya kujaza uwanja wa Taifa mapema tangu walipofanya wao Julai lini. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi ama kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Visa yako ni kuweza kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu pia ni ruksa kabisa. Tunatoa hiyo fursa kwa ajili ya wewe kuweza kushare na kuweza kusambaza upendo kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Hii ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi hapa ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Karibu. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umesema kuwa hakuna rekodi ambayo imewahi kuvunjwa na timu yoyote ya kujaza uwanja wa Taifa mapema tangu walipofanya wao Julai 28 ya mwaka 2016 kwenye michuano ya kimataifa ambapo Yanga ilicheza na klabu kutokea DR Congo, naizungumzia TP Mazembe. Yanga wenyewe binafsi wanasema kuwa kwenye mchezo huo mapema saa 6 mchana walikuwa wamejaza uwanja huo na mageti yote yalifungwa ili kuzuia mashabiki waliokuwa nje wasiweze kuingia tena ndani, lakini barabara zote zilijaa wananchi na ilibidi zifungwe na polisi walitumika kuzuia wananchi wasiingie ndani ya uwanja na kutuliza wale waliokuwa nje pia ya uwanja. Amesema kaimu katibu mkuu Dismas Teni ambaye anasema kwa sasa mashabiki wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi kuweza kushuhudia ushindani kati yao na wapinzani wao Township Rollers kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Nazungumzia uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo issue ya kujaza uwanja imekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa kwa namna ambavyo imetokea. Nazungumzia kwa baada ya Yanga kuweza kufanya ile siku ya mwananchi, nazungumzia kile cha wiki ya mwananchi, na takwimu ambazo zilitolewa ni kwamba waliweza kufanikiwa kuweza kujaza watu 40,000 kwenye siku ile, lakini takwimu ambazo zilitolewa na klabu ya soka ya Simba baada na yao kuweza kufanya tamasha lao, yanadaiwa kwamba waliweza kuingiza watu 58,000, zaidi ya watu 58,000 ambao waliweza kuingia siku hiyo ya Simba Day. Kwa hiyo hizo ni takwimu ambazo zinazungumzwa na hizo zilitolewa na wale ambao walikuwa wanahusika kuweza kucount, nazungumza kuhesabu ama kuweza kupata hesabu kwa sababu ya tiketi ambazo zilikuwa zimeweza kuuzwa mawakala ambao walikuwa wanaziuza. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo zinaleta ama hiyo ndo imeleta ushindani wa huu wa kuweza kusema kwamba ni nani ambaye ana uwezo wa kujaza uwanja wa Taifa. Simba Sports Club ndio imekuwa klabu ambayo inasema kwamba kwa kipindi hiki ndo klabu pekee ambayo ilikuwa na nguvu ya ushawishi na kuweza kusababisha watu kuweza kujaa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, tofauti na kipindi chochote kile, haikuwahi kutokea. Ndivyo ambavyo Simba wamekuwa wanasema hivyo. Sasa Yanga wamekuja na hili na kusema kwamba wao ndio timu ya kwanza haijawahi kuvunjwa rekodi hiyo, na waliweka rekodi hiyo siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2016 walipocheza na klabu ya soka ya TP Mazembe kwenye mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo hapa kila mtu anajiona mwamba ama anatafuta umwamba kwenye issue ya kuweza kujaza uwanja. Hebu tuambieni mashabiki pamoja na wapenzi ambao pia mnatufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV kuhusiana na rekodi hizi ambazo kila mtu amekuwa akitamba na kuweza kuvutia kwa upande wake. Ila kwa kifupi, kwa sasa hivi vilabu vyetu ama mashabiki wetu wamekuwa na hamasa kubwa sana ya kwenda kuangalia timu zao zinapokuwa zinacheza uwanjani. Kwa kifupi, kuna kitu ambacho kimeweza kuongezeka na kufanya kuwe na chachu ama kuwe na ushindani ambao tunauona kwa sasa. Nikukaribishe tu ili uwe unaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo ndio itakuwa kama visa ya kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa mpya kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nafahamu utakuwa na biashara ama bidhaa na hujui wapi ambapo unaweza kufanya promotion ama kuweza kutangaza biashara yako. Jibu ni hapa tu Voice Kitaa TV, wala usisumbuke. Wasiliana na sisi tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, voicekitaatv@gmail.com, na hapo utafanikiwa kuweza kukuza biashara yako ama kuweza kutangaza bidhaa zako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Niamini mimi. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.